Vita kali inaendelea katika mstari wa mbele mashariki mwa Ukraini, huku pande zote zikidai kushusha makumi ya ndege zisizo na rubani na makombora dhidi ya adui. Urusi inadai mafanikio mapya katika eneo muhimu la kimkakati la Donetsk. Moscow inaendeleza mashambulizi dhidi ya miundombinu ya usafiri, njia za usambazaji wa kijeshi na vituo vya mafunzo ya ndege zisizo na rubani vya Ukraini. Lakini Ukraini inarudisha mapigo ikilenga Urusi pale inapoumiza zaidi. Wakati Moscow inakabiliwa na uhaba wa mafuta, Kiev inashambulia kiwanda cha kusafirisha gesi kilichopo katika eneo la Samara, Urusi, kituo kikubwa zaidi cha aina yake duniani. Taarifa zinasema Urusi imelazimika kusitisha upokeaji wa gesi kutoka Kazakhstan kufuatia shambulizi hilo la ndege zisizo na rubani. Wakati mapigano yakiendelea, diplomasia nayo inachukua mwelekeo mpya. Chini ya pazia, Rais Vladimir Putin anatumia sharti jipya la kumaliza vita. Ujumbe huo umewasilishwa moja kwa moja kwa Rais wa Marekani Donald Trump: kabidhi Donetsk, nasi tutazungumza amani. Hiyo ndiyo kauli ya Putin. Ripoti zinaonyesha kuwa Putin alimwambia Trump kuwa Urusi itakubali kumaliza vita iwapo Ukraini itakubali kuachia udhibiti kamili wa Donetsk. Ameashiria uwezekano wa kujiondoa katika baadhi ya maeneo ya Zaporizhia na Kherson kwa masharti kwamba atapata udhibiti wa jumla wa Donetsk, eneo lililokuwa kiini cha mzozo huo kwa zaidi ya mwongo mmoja. Donetsk imekuwa chini ya udhibiti wa Urusi na wanamgambo wanaoiunga mkono tangu mwaka 2014, na Kiev uliona kama ngome muhimu dhidi ya mashambulizi kuelekea mji mkuu. Sharti hili la Putin linaashiria mabadiliko kutoka tamaa zake za awali za ardhini, ishara kwamba Moscow huenda inaashiria masharti yake kwa kusimamisha mstari wa mbele. Trump hajazungumza hadharani kuhusu ombi hilo la Putin. Hata hivyo, baada ya mkutano muhimu na Rais Zelensky katika ikulu ya White House, Trump alisisitiza matumaini yake ya kuona usitishaji mapigano. Alionekana pia kupendekeza wazo la pande zote kugandisha mstari wa sasa wa mapigano. Alisema wapaswe kusitisha vita mara moja, waishie pale mstari wa mapigano ulipo kwa sasa. Kinyume chake, mapigano yatakuwa magumu mno. Waache mapigano, warudi nyumbani kwa familia zao, na hilo liwe mwisho. Kwa sasa Urusi inadhibiti takribani 20% ya eneo la Ukraini, ikiwemo sehemu kubwa za Donetsk, Luhansk, Zaporizhia na Kherson. Mstari wa vita umebaki bila mabadiliko makubwa kwa mwaka mmoja, huku kukiwa na hasara kubwa lakini mafanikio machache. Mjumbe wa Trump Steve Witkoff anaripotiwa kuzungumza moja kwa moja suala la Donetsk na upande wa Ukraini, akitaja idadi kubwa ya watu wanaozungumza Kirusi katika eneo hilo, moja ya hoja ya muda mrefu ya Kremlin. Ripoti zinaonyesha kuwa Rais Zelensky na maafisa wake, ingawa wanatambua uwezekano wa Urusi kubaki na baadhi ya maeneo iliyoyateka, wanatafuta dhamana za usalama kutoka Marekani na Ulaya ili kuzuia uvamiaji zaidi. Moja ya mambo tuliyojadili na Rais Trump ni kuhusu dhamana za usalama. Tunataka Marekani iwe sehemu ya usalama wetu, alisema Zelensky. Aliongezea kuwa tunategemea uongozi wa Marekani. Tulizungumza kuhusu hili. Nadhani rais anaelewa kwamba masuala magumu zaidi katika mazungumzo yoyote yatakuwa ni kuhusu ardhi ya Ukraini. Simu kati ya Putin na Trump ilifanyika saa chache kabla ya mkutano wa uso kwa uso kati ya Trump na Zelensky. Inatarajiwa kuwa Trump na Putin watakutana hivi karibuni jijini Budapest huko Hungary, mkutano wa kwanza tangu ule wa Alaska. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter.